Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah alladhi qahara al-ibada bil maut wa ja'ala lahum ajalan la rayba fihi. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-qa'il al-mautu tuhfatul mu'min. Amma ba'd, waheshimiwa viongozi wangu mliopo hapa katika msiba mkubwa wa kufiliwa ndugu yetu, rafiki yetu, mwenzetu Sheikh Rajab Al-Qushairi, kwa kuondokewa na ndugu yake, kaka yake mkubwa sana. Aliponipigia simu jana akiwa Arusha, nadhani usiku nilipata taarifa hizi, na tayari nilikuwa na ratiba, lakini nikasema pamoja na ratiba hii ni lazima tu nikimbie. Kuna ratiba ya kikao cha kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais ambapo tunaendelea kufanya kazi tulizoagizwa, lakini kwa uzito wa msiba huu nikaomba nitoroke ili niweze kuhudhuria. Na walilahi alhamdu, nikupe pole sana ndugu yangu mwenzangu Sheikh Rajab kwa msiba huu. Allah subhanahu wa ta'ala akupe subira njema, maana kuna subira lakini pia kuna subira njema. Fasabrun jamil, hiyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe katika msiba huu na akulipe badali. Kwa hakika yaliyosemwa na masheikh zangu yalitosha. Sheikh Shafi amesema, Sheikh Hussein Ismaili amesema, Sheikh Habib Mazinge amesema, lakini kubwa, alislamu dinu ibar wa tafkir. Uislamu ni dini ya mazingatio na ni dini ya fikra, dini ya kutafakari, kwamba haitoshi baada ya mkusanyiko wetu huu au baada ya kushiriki maziko haya tuondoke bila ya ibar, bila ya mazingatio. Tunachukua mazingatio gani katika umauti? Kafa bil mauti wa'idhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yatosha kwa kifo kuwa ni mauidha, kuwa ni onyo. Yani watu waonyeke kupitia kifo hiki, kwamba umauti ukitokea katika nyumba, katika mtaa, katika nchi, katika kijiji, watu wa ile wanatakiwa wabaki na ibar, mazingatio. Haitoshi tukawa tunawazika watu wetu, familia, marafiki na kadhalika, halafu hatubaki na mazingatio, mazingatio ambayo yatabadilisha maisha yetu. Ni lazima tubadilike. Tunaishi katika madhambi, katika maasi, katika makosa mengi. Umauti unatubadilishaje? Tunabadilika, tunaonyeka. Haya ndio mazingatio tunayotakiwa tubaki nayo, kwa sababu almautu laysa nihayatul haya, umauti si mwisho wa maisha, kwamba mtu akifa maisha yameisha hapo, kwamba anakwenda pale kaburini ni mahala ambapo kuna amani.
Peace. Rest in peace. Kwamba kuna amani inategemea. Alqabru rawdatun min riyadil janna wa imma hufra min hufari niran. Si mahala salama sana. Ima kabri inaweza kuwa ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, na ima kabri linaweza kuwa ni shimo katika mashimo ya motoni. Waliyadhu billah. Kama ni mtu mwema, maisha yale, maisha mazuri yanaanzia pale. Na kama ni muovu pia maisha mazuri yanaanzia, maisha mabaya yanaanzia pale. Kibano kinaanzia pale. Kaburini kuna adhabu. Japokuwa ahlul falasifa wanasema la, ni tu haya, ulikwenda lini, umerudi lini wewe? Lakini wanasahau kwamba sisi ni waumini, nu'minu bil ghaib. Waislamu tunaamini mambo yaliyofichikana. Madamu tumehabarishwa na sunna, adhabu ya kabri ipo, nu'minu bihi, tunaamini. Hii ndiyo sifa yetu, alladhina yu'minuna bil ghaib. Na adhabu ya kabri ni katika mambo ya ghaib, uweze ukayashuhudia katika jicho la kawaida, lakini adhabu ya kabri ipo. Kwa hiyo umauti ni intiqalun min halin ila halin, min makanin ila makanin akhar, ni kubadilisha maisha kutoka maisha haya unaelekea kwenye maisha mengine ambayo yanaanzia hapo kaburini. Hayatun barzakhia, maisha yenye kizuizi maalum, uweze ukashuhudia kwa jicho la kawaida. Yako maisha kaburini, tujiandae. Kaburini yako maisha. Ndio yale pale ndugu yangu Shafi amesema kwamba muamala ukiwa ni mzuri, hata income yako itaendelea kuwa ni nzuri. Tutakutumia, tutatumiana.
Mtume Muhammad.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Ustaz Shafi, muamala wangu ni mzuri.
Sallallahu alaihi wasallam Muhammad.
Tena hata simu yenyewe ninayotumia macho matatu,
Jalla jalal. Jalal.
Ina kila kitu. Mazinge anatumia 14. Malizia. Yeye anatumia 14 Pro Max. Yeye yani kafika mbali kabla ya wakati. Kwa hiyo muamala ni lazima tuutumie, tufanye vizuri kwa ajili ya umauti. Ndugu yetu amekufa kwa ajali. As-Sayyid Mutanabbi anasema rahmatullahi alayhi, man lam yamut bisayfi mata bighairihi taaddadat al-asbab wal maut wahidun. Asiyekufa kwa upanga atakufa kwa njia nyingine yote ile. Sababu tu zimekuwa nyingi, lakini kifo ni kile kile kimoja. Kila mmoja ataondoka kwa sababu yake.
Naam.
Na kwa wakati wake. Kila mmoja ataondoka kwa sababu yake na kwa wakati wake. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchukua, tena amemchukua katika hii arbaatun hurum, miezi minne mitukufu. Kupitia miezi hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu, amfutie makosa yake. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kumwombea. Kuombeana ndiyo sunna na ndiyo wajibu wa Waislamu, ni lazima tuombeane. Na haya tuliyoyafanya hapa, tumesoma Qur'an, tumesoma dua, lengo ni kumwombea, na hiyo ndio sunna, desturi yetu sisi.
Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufu rahim. Waislamu tunaombeana mahma itakavyokuwa, Muislamu ana haki ya kuombewa. Ndio maana ya kuombeana. Kafa mwenyewe, kajiua mwenyewe. Ndio maana ya maombi. Maombi anaombewa ni yule aliyekosa. Swala la kukubali ni juu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Midam ni ahlul qibla, tutamuosha, tutamsalia, tutamzika. Sisi kumwombea ni haki yetu. Hiyo ndio sunna, ndio mwenendo ambao uliofundishwa. Tumefanya adhkari hapa, vijana wa Qadiria wamemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thawabu zote lengo lake thawabu zimfikie nani? Zimfikie marehemu wetu. Tena wakati wanasoma ile adhkar na kukohoa hapa, wanaita kukohoa, ambako kimantiki sio kukohoa. Walikuwa wanalitaja jina la Mwenyezi Mungu kwa namna nyingine. Nikakumbuka ile aya ya Mwenyezi Mungu anayosema inna Ibrahima la awwahun halim. Inna Ibrahima la awwahun halim. Almufassiruna wanasema la awwahun ay kana yukthiru min kalimati ah, i, ah, u. Yani Ibrahimu alikuwa akikithirisha sana kusema hivyo, ah, i, u. Anataja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwamba wanakohoa, watu wanataja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ana majina mengi, wewe unajua 99 tu. Inna lillahi tis'atan wa tis'una asma na tisa. Mwenyezi Mungu ana majina zaidi ya 99. Kwa elimu yako wewe ndogo unayajua hayo kwa sababu hujafikia kiwango cha kujua majina mengine. Kuna majina ambayo hawayajui ila malaika. Kuna majina hawayajui ila al-awliya wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Mama Aisha radhiallahu anha, ngoja nimalizie hadithi moja alafu tushushe maiti. Tuendelee. Mama Aisha anasema dakhala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa indana alilun yainu. Siku moja Mtume alituingilia, alikuja, tulikuwa na mgonjwa ambaye anaguna, yani mgonjwa analalamika kwa maumivu. Yainu. Faqulna skut, tukamwambia yule mgonjwa nyamaza. Dakhala alaina Rasulullah, Mtume ameingia, usifanye hivyo, tulia. Yule mgonjwa alikuwa analalamika, anaguna. Mtume akamwambia Aisha na wenzake, da'uhu ya innu fa innal anina ismu min asma'illah, mwacheni agune. Huko kuguna ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu. Mgonjwa anapolia wayastarihu bihi alalil, na hilo jina pia linamstarehesha mgonjwa. Yani mgonjwa anapata nafuu vile anavyolalamika, ndio nafuu ya mgonjwa, na anataja jina la nani?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa hilo katika 99 yako unayoyajua wewe limo. Wewe umeshikilia majina 99 tu. Da'uhu ya innu fa innal anina ismu min asma'illah. Mwenyezi Mungu ana majina mengi. Kwa Kwa hiyo tusiwaambie vijana wetu wanakohoa, hapana. Wanataja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kaifia ambayo wewe huijui. Na yote haya yamefanywa, lengo ni kumwombea Mungu tu ni marehemu wetu, kwamba thawabu zitakazopatikana hapa zimfikie maiti yetu aliyekusudiwa. Bikhulasa, kwa ufupi, kwa sababu kuna mengi ya kuzungumza, lakini hakuna kubwa zaidi ya kuendelea kumwombea Mungu marehemu na kuwaombea wafiwa wawe na subira njema, fasabru, wawe na subira njema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaruzuku subira hiyo na atusamehe sisi pamoja na wote ambao waliotangulia kiimani. Allahumma rabbana ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna fa in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz an sayiatihi. Allahumma rabbana la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu waj'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wa la taj'al qabrahu hufran niran min yawmina hadha ila yawmiddin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.